Silaha kubwa ya kuvunja madhabahu za shetani. Haleluya. Nimesemaje? Zingine zote utazitumia, lakini hii ndiyo kubwa kuliko zote, ambayo inavunja madhabahu za shetani. Haleluya. Haleluya. Sasa ukae hapa unisikilize vizuri kabisa ninapotoa maelekezo ya kwanza, ili tukiingia kwenye mafungu unanielewa. Unafahamu neno agano? Agano. Agano ni nini? Mtu mmoja anyosha tu mkono sana. Wasema patano, mwingine? Agano. Mapatano. Nini tena? Jaribu, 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 jaribu. Jaribu tu ndugu yangu. Makubaliano. Mwingine? Yote ni sawa. Mwingine? Mkataba. Sawa? Wangapi hapa wana akaunti ya benki? Nyosha mkono. Una akaunti ya benki hata kama haina salio. Nyosha. Asante. Asilimia kubwa ni wafanyakazi. Wangapi wanatumia M-Pesa? Nasema mimi nina M-Pesa, miamala inatumika kama kawaida. Nyosha mkono. M-Pesa, Tigo Pesa, yote ni sawa. Nyosha mkono. Haya. Wale wote ambao wenye akaunti, kuna vitu huwa vinafanyika lakini hamvijui. Mfano mmoja wapo, wale wenye akaunti. Unapofungua akaunti ya benki kuna fomu unajaza. Lakini ni watu wachache sana ambao wanapata muda wa kusoma masharti ya zile fomu. Ikatokea benki imefilisika, huwezi kuishtaki benki kwa sababu kuna mahali ulisaini. Sasa nao utaanza kulalamika, mimi sikusema hela zangu ulisaini kwamba endapo benki itafilisika, kumbe hukusoma hicho kitu. Na ukisikiliza wataalamu wa masuala ya michezo ya kubahatisha wa simu za mkononi, wanakuambia kuna shindano la Vodacom, si shindano la Airtel, si la nini la Tigo, wanakutajia, lakini mwisho kuna kitu wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa vile vigezo na masharti watu hawajui ni vigezo gani. Unaweza ukashangaa moja ya kigezo, mshindi wetu lazima tumtangaze hadharani, na wewe ulikuwa hutaki. Sasa siku umeshinda unamwambia mimi sitaki mnitangaze, anakuambia ha, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kila makubaliano au agano lina vigezo na masharti. Katika agano gumu kuliko yote ilikuwa ni agano ambalo ilikuwa mwanadamu anapotenda dhambi anakufa, lakini likavunjwa. Na nimewaambieni kabla sijamaliza somo la mchana nikasema hivi, sisi hatuhusiki na dhambi za wazazi, hukumu yake haituhusu, hatia yake haituhusu, ila matokeo yake yanatuhusu. Watoto wa Gehazi walichukua zile hela, lakini walipata matokeo. Kwa hiyo kinachotusumbua ni matokeo. Adamu alivyokula tunda tulikuwepo, lakini mauti inatupata mpaka leo ambao hatukufanya kosa kama la Adamu. Kwa hiyo ndiyo nguvu ya agano ilivyo. Unaweza ukashangaa kuna makubaliano ambayo yalifanyika mazito kabisa. Wakati Yoshua anaangusha mji wa Yeriko, akatoa laana, akasema yeyote atakayejaribu kuweka msingi wa Yeriko ataweka msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na atasimamisha malango yake si kwa mzaliwa wa mwisho, kama sijakosea. Baada ya miaka mingi kuna mtu mmoja akajidai kwamba yeye ni mjanja, anajenga tena Yeriko. Alivyojenga Yeriko, mzaliwa wa kwanza akafa. Umeona maagano yalivyo mazito. Sasa ili tuweze kuvunja kile ambacho kimekubalika kishetani au kishirikina katika familia, lazima tuelewe nguvu ya agano au nguvu ya makubaliano. Haleluya. Haleluya. Niwaulize swali moja, mkilishindwa nitauliza Ukristo wenu ukoje. Yohana 3:16 inasemaje? Usifungue. Sema kwa sauti mpaka watu walioko Kongo wasikie.
Maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hilo ni fungu la ngapi? 16, 17.
Kwa maana Mungu
Ndio hivyo hivyo, safi kabisa, endelea.
ili auhukumu ulimwengu.
Anza wewe unalifahamu bwana. Anza sasa kwa sauti. Kwa maana
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana wake ili auhukumu ulimwengu, Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Basi. Kwa hiyo kazi ya Yesu iliyomleta hapa duniani ni kuhukumu. Hutamkuta Yesu katika maisha yake yote amehukumu mtu. Aliletewa yule mwanamke mzinzi, alisema apigwe mawe asiye na dhambi. Unamkuta Yesu anapiga mitaa na akina Zakayo, watoza ushuru, wapiga dili za serikali, rushwa, mpaka akashutumiwa. Moja ya shutuma za Yesu anasema rafiki zake wenye dhambi, tena hula nao. Na Yesu alikuwa na shutuma nyingi. Moja hapo niyo alikuwa ameshutumiwa kuvunja Sabato, alikuwa na kesi hizo za kutosha tu. Angekuwa leo kwenye kanisa lenu mngemfuta ushirika bila kujua ndio Yesu mwenyewe huyo mwenye kanisa. Yaani kuna mengi mngemfanyia tu. Lakini shutuma yake nyingine ambayo hata wewe ukikaa vizuri utasema hivi, kumbe hii haijaandikwa lakini ina maana hii. Unajua moja ya shutuma ambayo imeandikwa kwenye Biblia inasema Yesu ni rafiki. Anasema mlevi huyu na mlafi. Akawaambia Yohana alikuja hali hanywi. Yohana alikuwa hali kwa mtu jamani. Ajitokeze mtu anayesema alimkaribisha akala chakula kwake. Hayupo. Yohana yeye alikuwa anakula nzige na asali. Basi. Yesu akamwambia Yohana alivyokuja hali hanywi, mkasema ana nini? Ana pepo. Mtu gani ambaye haliwi? Kila ukimkaribisha nimeshiba. Hatuoni anakula wapi? Ana pepo. Anasema mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa, mmemuita nani? Mlafi, rafiki yao wenye dhambi, tena na mlevi. Unaweza kumuita mtu mlevi ambaye hakai na walevi? Naongea na watu na binadamu. Mnaweza mkampa mtu skendo ya kunywa pombe wakati hakai na walevi? Kwa hiyo kuna uwezekano Yesu alikuwa katika mitaa ambayo watu wanafanya nini? Wanapiga kilaji. Yuko hapo. Maana amekuja kuwatafuta wenye dhambi. Haleluya. Agano lilikuwa ni gumu na zito. Kwa hiyo ilibidi yeye aje aishi maisha kama ya kwetu kabisa ili kulivunja ile agano. Unayenisikiliza, haijalishi babu zako walifanya maagano gani, sikiliza hiki kusaidie. Haijalishi walichinja mbuzi, haijalishi walitoa kafara gani, wakasema mzaliwa wa kwanza afanyiwe kitu gani, haijalishi. Wewe hutatoa kafara kama wao, hutatumia mbuzi kama wao. Leo nakufundisha kitu kikubwa ambacho kitavunja kila aina ya makubaliano, maagano na kila aina ya madhabahu inavunjwa. Kitabu cha Waebrania sura Kutoka 25 fungu la 22. Ndugu yangu yule anayenisomea kama amepata anaweza akasoma. Kutoka 25 fungu la 22. Kuna kiti ambacho ukikiendea hicho kila kitu kinaharibiwa.
25 fungu la 22.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli.
Linasemaje? Ndio. Haya. Mungu alikuwa anakutana na Musa wapi?
Mlimani.
Rudia hilo fungu.
Nami nitaonana nawe hapo
Sikiliza vizuri.
na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda.
Ndio. Haya. Mungu alikuwa wapi anapokutana na Musa? Hapo kwenye hilo fungu. Haya. Nimewaambia hapa sihubiri, nafundisha. Rudia tena mpaka wapate majibu.
Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi wawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda.
Haya. Mungu alikuwa anakutana na Musa wapi kwa mujibu wa hilo fungu? Juu ya kiti cha rehema. Haleluya.
Amen.
Umepata majibu. Ni kwenye kiti cha nini?
Cha rehema.
Cha rehema. Kile kiti kinaitwa kiti cha. Kabla hujaanza kuwa na woga kumwendea Mungu, tambua kiti alichokalia kinaitwaje.
Cha rehema.
Hakiitwi kiti cha hukumu. Yohana 3:17 tulisomewa hapa. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ili afanye nini? Bali ufanye nini?
Kile kiti sio kiti cha hukumu. Kiti cha hukumu ukitokeza pale ni haki inatendeka. Nikisema haki unanielewa eh? Kwa hiyo aliyefanya mema mema, aliyefanya mabaya mabaya. Sisi ambao tuko hapa na wale ambao tunaangalia kupitia television, niwaulizeni maswali, walioko hapa mtajibu kwa niaba. Ikatokea Mungu anakuja hapa sasa hivi na kiti cha hukumu, akasema anamhukumu mtu sawasawa na matendo yake. Nani anatoboa hapa? Tunafeli wote. Hata mchango wa kambi hapa hujatoa, lakini kwenye foleni ya wali ulikuwemo.
Naam.
Uongo kweli?
Kweli.
Na ole wako huyo mtu mwekee maharage kidogo. Ongeza. Nenda kwenye kitabu kule kwenye mchango, hamna kitu. Na wakati maandiko yako wazi, asiyefanya kazi ha. Kile kiti kumbe kinaitwa kiti cha nini? Maana ya neno rehema ni nini? Huruma. Anayehurumiwa si kuhurumiwa, sio haki, ni upendeleo. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda pale na makosa, dhambi yako na matokeo yote uliyoyapata, acha kwenda kwa kutumia haki yako, huwezi. Nenda kwenye kiti cha rehema ukapate rehema. Haleluya. Biblia inasema Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa kama kuna laana yoyote ambayo inakusumbua, Yesu Kristo aliibeba pale msalabani. Haleluya. Sasa unasema sasa, mchungaji, mbona nilimpokea Yesu lakini bado zinanisumbua? Nenda kaangalie Biblia yako vizuri. Biblia iko wazi, inasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Tapewa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Funguliwa.
Kwa hiyo kabla ya kusema mbona naona kama vile bado inanisumbua, hujamwambia, maana hujagundua. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa
Maarifa.
Mwana mpotevu alivyokuwa amepotea wakati ule, akapewa kila kitu na baba yake, kila kitu alipewa, akaenda huko kuishi tena nini. Yule kijana ni muuaji mkubwa kabisa, maana kumwambia baba nipe sehemu inayoniangukia, maana yake ni kwamba mzee, tumengoja ufe ufe. Sasa nilikuwa natamani tu ungeondoka nipe cha kwangu. Mwisho akampa, akaenda huko akatapanya tena kwa maisha ya anasa, na watu wakampenda kwa sababu alikuwa na hela. Kuna marafiki ulionao kwenye maisha yako, unafikiri wanakupenda, hawakupendi, wanapenda ulicho nacho.
Kweli.
Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo.
Meza hivyo.
Kuna marafiki ulionao, kinachowavutia kwako ni kile ulicho nacho. Siku kikiondoka, urafiki umefanya nini? Umekwisha. Sio marafiki wa kweli hao. Kuna marafiki ambao uko nao, kinachofanya muwe marafiki ni kwa sababu mnaenda safari moja. Kwa siku ukibadilisha safari, hao sio nini? Sio marafiki. Kuna marafiki ulionao kwa sababu adui yenu anafanana. Tuko sawa sawa? Kuna jamaa fulani hamumpendi, kwa hiyo mkajikuta mnakuwa nini? Marafiki. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anakupenda kutoka moyoni na anafurahia maendeleo yako na anashangilia ukifanikiwa, anaumia ukianguka, na yuko tayari kukuambia ukweli uso kwa uso ili atengeneze mambo yako vizuri. Huyo ndio wa kweli. Anasema mwanampotevu alipozingatia moyoni mwake akasema nitarudi kwa baba. Naomba sasa mnisikilize vizuri hapa. Mnakumbuka mwanampotevu alipanga risala, nitarudi kwa baba, nitamwambia. Wewe huwezi kuelewa kwa sababu umeshakuwa mtu mzima. Utotoni ukuwa umekosea na unamjua baba yako jinsi alivyo mkali au mama, unajipanga. Akiniuliza hivi nitamjibu hivi. Mimi niliwahi kulamba sukari. Lamba sukari kabisa. Ile namalizia malizia nasikia mama huko anadondosha kuni huko ndo ametoka shambani pop. Nikawahi kujifuta haraka sana. Sasa baadaye mama akashtuka, sukari imefanya nini? Na zama hizo tulikuwa tuna ile sukari ile kama ya brown brown, ndio ilikuwa brown yenyewe.
Sio imeisha, imepungua. Maana unajua ile faster ukisikia amedondosha kuni huko, unasahau hata kuipanga vizuri, rudishie kale kananika juu iwe kawaida ilivyokuwa. Kwa hiyo vidole vikaonekana kwamba kuna mtu ali. Akaniita, umelamba sukari? Nikamwambia hapana. Akamwambia, niambie ukweli, umelamba sukari? Nikamwambia hapana. Sio wewe kweli umelamba sukari wewe? Hapana. Akachukua fimbo. Nikapata kiboko kimoja shop. Sio wewe? Nikamwambia hapana. Kumbe kwenye kujifuta mdomo nimeacha kuna vipunje vimebaki. Nilikula fimbo za kutosha. Ngoja niwaambie, katika maisha yetu Baba yetu wa mbinguni anatusubiria tujue makosa yetu, tutubu, atusamehe. Yeye hayupo kwenye kesi sasa hivi. Kesi ni baadaye. Kesi ni baadaye kwa wale ambao watakataa. Wanaambiwa una dhambi? Sasa hapana. Mwanangu, una dhambi? Sasa hapana. Wakati sura inaonyesha dhambi, ila yeye anagoma. Mwanampotevu akapanga risala yake, anasema nikifika nitamwambia Baba, nimekosa juu yako na juu ya mbingu, sifai kuitwa mwana wako tena. Na wewe ukiwa kwenye dhambi, huwa unapofikiria kutubu unapangilia maombi kweli kweli. Nikifika nitapiga magoti, nitamwambia Mungu unisamehe, nimeumia kutoka moyo. Yaani unajipanga maneno. Na wengine mpaka anaapa sitarudia tena, na kama nikirudia utende tendo Baba. Yaani Mungu angekuwa anatujibu kutokana na tunavyoomba tungekwisha. Maana ni mihemko tu. Alivyorudi kwa baba yake, baba yake alivyomuona akamkimbilia, akamkumbatia. Baba hata asikilizi risala yoyote, maana anafurahia mtoto wake amerudi. Ndivyo ilivyo kwa mwenye dhambi mmoja anaporudi, baba hana kesi ya kumuuliza, wewe si ulionywa kanisani na mahubiri si ulikuwa unasikia kabisa na mchungaji aliita wito ukajitoa, imekuwaje ukarudia dhambi? Mungu haulizi hayo, anasema mwanangu umerudi, njoo, maana kiti ninachokalia kinaitwa kiti cha rehema. Haleluya. Atakuja kukalia kiti cha hukumu baadaye. Ndio maana kwa wote waliompokea Yesu Kristo, hukumu sio habari mbaya, kwao ni habari njema. Haiwatishi. Haiwatishi kwa nini? Ni kwa sababu wamevikwa haki ya Kristo Yesu. Matendo mema ya Yesu yanakuwa ya kwao. Dhambi zao zote zimewekwa msalabani. Haleluya. Dhambi zangu zote wala asinusu, uwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu ngapi? Zote, wala sio nusu. Zinawekwa wapi? Wala sichukui kitu gani? Laana yake. Lakini mpaka ujitambue. Mwanampotevu alipozingatia moyoni mwake, ni mpaka ushtuke, seme hivi ya maisha ninayoishi, hivi haya matukio yanapotokea kwenye familia yetu, hivi vitu ni vya kawaida hivi. Ukiona sio vya kawaida, vipeleke kwenye kiti cha rehema. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 fungu la 15 na la 16. Kuna maneno mazito yako pale.
Neno la Bwana linatuambia, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi.
Ndio. Ndio. Hebu stop kidogo hapo.
Amen.
Naomba mnitazame wote mlioko hapo. Anasema hakuna kuhani asiyeweza kuchukuliana na mambo ya udhaifu wetu. Kwa hiyo hakuna udhaifu ulionao ambao Yesu hana, yaani hakujua. Tuko sawa sawa?
Kwa sababu udhaifu wote aliupitia na alijaribiwa katika madhaifu mangapi?
Yote.
Bila kutenda dhambi.
Dhambi.
Kila nikifundisha hapa nauliza watu, ni changamoto gani unayoipitia ambayo unahisi Yesu hajapitia? Nipe tu mfano. Unasema mchungaji, kwa kweli hii Yesu hakupitia. Nyosha tu mkono, waza kabisa, nakupa muda, fikiria useme, pastor, kwa kweli hii Yesu hapana hajapitia hii. Yeye hii hajapitia. Nipe mfano mmoja tu ambao unawaza, usiogope kusema. Anasema kwa kweli kuna changamoto lakini Yesu kweli alipitia hii. Nyosha tu mkono. Hakuna shida, nimewaruhusu. Sema ndugu yangu. Kula zaka na sadaka. Hiyo sio, yani hiyo ni dhambi. Sasa tuifanye kuwa changamoto sasa. Kuishiwa hela. Maana kilichokufanya ule zaka na sadaka ni kuishiwa nini? Hela. Au maskini. Unafikiri Yesu hajapitia hiyo? Biblia inasema alifanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa wengi wanataka hilo fungu alifanye kiroho. Wanakwambia Yesu alikuwa maskini wa kiroho. Kama alikuwa maskini wa kiroho, inabidi ashuke na yeye akombolewe tena. Yaani na yeye anataka mkombozi, maana ni maskini wa nini? Si ameishiwa kiroho. Anawezaje kutukomboa sasa? Anaposema alikuwa maskini ili tuwe matajiri, ni maskini wa hela. Na ili ujue kwamba alikuwa hana kabisa, kuna mtu mmoja alijaribu kumfuata ndugu yangu. Akamwambia nitakufuata uendako. Yesu akamtazama kana kwamba anasema unajua mtu anaenda kumfuata kweli wewe. Akamjibu akamwambia mbweha wana mashimo yao, ila mwana wa Adamu hata sehemu ya kuweka nini kichwa hana. Na aliyekuwa anamuokoa sana ni Lazaro na Petro. Ndio maeneo yao. Yaani Yesu akiwa amechoka sana, anaenda analala kwa nani? Umewahi kuona mwanaume mzima anaishi kwa kugongea nyumba? Yaani bwana nipishe nilale angalau masaa matatu. Niambie changamoto nyingine ambayo unahisi Yesu hajawahi kupitia. Taja tu, nyosha tu mkono. Ndio.
Ya kupata labda supplementary chuoni.
Ya kupiga safu?
Ndio.
Aise. Nenda kasome tu vizuri Biblia yako. Hiyo changamoto alikuwa nao. Yesu anasema hivi, sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani. Yaani katika 12 akachemsha mmoja anaitwa Yuda Iskarioti. Unajua mpaka akitoa ripoti ya mtihani wake wa mwisho kwa wanachuo, mnisikilize. Akamwambia baba yake kabisa. Anasema baba, wote ulionipa nimewashikilia isipokuwa huyu. Ana sapu hii. Yule mwana wa kuasi. Mtu gani ambao wewe unasema hii Yesu kwa kweli hajawahi kupitia? Nipe tu moja. Sema. Biblia imesema pale kabisa kwamba hakuna kuhani ambaye hawezi kuchukuliana na udhaifu wetu. Ndiyo mama yangu. Anasema, je, Yesu naye alipata magonjwa? Mmesikia hiyo kitu jamani? Ya. Sasa mama yangu nisikilize. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Aliyachukua magonjwa yetu. Hebu tulia kabisa, hili la kiroho zaidi. Yeyote aliyeponywa na Yesu, yale magonjwa yalikuwa yanahamia kwake. Aliyabeba magonjwa yetu. Huo mzigo sio mdogo, mkubwa. Kwa maumivu ya ukoma yalikuwa kwake, ili ajue mkoma anaumiaje. Nadhani hili pia watu walikuwa hawalijui. Mlidhani kwamba magonjwa yakipona yanapotea? Kamuulize Gehazi. Mama anauliza yuko wapi? Ukifika mbinguni kama ataenda. Mnakumbuka ukoma ulikuwa ni wa Naamani. Akaenda kuoga mara ngapi? Ukoma ukapotea. Baadaye jamaa akaenda kuchukua zawadi. Kumbe ugonjwa ulikuwa pale. Akaambiwa sasa tazama ukoma wa Naamani. Hajasema ukoma mpya. Anasema natazama ukoma wa Naamani utakuwa juu yako.
Hivi mna habari Yesu hakuna mtu aliyempiga akafa? Naongea na watu na binadamu. Mzigo ulikuwa ni mzito mpaka akakata roho kwa kuzidiwa na mzigo. Wanasema ndiye binadamu pekee na Mchina mmoja ambaye simkumbuki jina lake vizuri katika historia, ambao walikuwa na msongo mkubwa wa mawazo mpaka mishipa midogo ya damu ikapasuka. Biblia inasema wakati ule anaomba jasho lake likageuka kuwa matone ya nini? Ya damu. Hakubeba mzigo wote. Ni hayo mizigo tunayosema yote hayo mama yangu. Yote ilikuwa juu yake. Ndio anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na tena anasema ili litimie andiko, aliyabeba magonjwa yetu. Kwa hiyo alihamia kwake. Kwa hiyo mgonjwa wa kansa anayesema naumia sana Yesu huenda hajui maumivu. Yesu anajua maumivu ya kansa. Niambie kingine ambacho anasema hiki hajapitia. Nyosha tu mkono kama yupo mtu. Jitose, jitose. Ndugu yangu unalo? Nini? Sema tu kijana, usiogope. Sema tu. Majaribu ya ujanani. Ndio hiyo nataka kusema hiyo. Sasa ngoja nikwambie. Yesu aling'ang'aniwa na wasichana wawili wa familia moja. Na wakachafuliana majina. Mnawakumbuka? Wengine wanasema hawakumbuki. Mmoja anaitwa Mariam, mwingine Martha. Kwa mmoja akaona anazidiwa mahesabu, akamwambia Yesu, hujisikii vibaya? Yaani kwa lugha nyingine, mwanamke gani ambaye haendi kupika, kazi ni kukaa chini mnapiga story? Nipe mfano. Jaribio gani Yesu hajapitia? Biblia inasema lakini katika yote hayo hakutenda nini? Dhambi. Hata moja. Kuishi na mtu ambaye amekusaliti ni neno gumu sana. Kuishi na Yuda miaka yote. Na unajua, na Yuda alikuwa, ni Yohana ndiye ameandika. Anasema Yuda alisema hayo wakati Mariamu amevunja ile marihamu, ile chupa ya thamani kubwa. Akasema tungeiuza hiyo tuwape nani? Maskini. Yohana ndiye aliandika, wengine wote wakaficha ficha. Yohana alikuwa mwana wa ngurumo mwenye maneno, akaandika maneno haya. Anasema Yuda alisema hayo sio kwa kuwa alikuwa anawapenda maskini. Yohana huyo ndiye ameandika maneno hayo. Anasema sio kwa kuwa alipenda maskini, ila kwa sababu alikuwa anataka hela. Umewahi kuishi na mtu ambaye unajua anakufanyia ubaya lakini bado unampenda? Yesu aliweza hiyo. Yuda ni msaliti lakini bado. Kwa hiyo ukilia ukisema Yesu nimesalitiwa, ili ni gumu, siwezi kuvumilia, anakuambia niliweza mimi kukaa na Yuda Iskarioti. Na wewe jikaze, unaweza. Haleluya. Hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo mangapi? Yote. Aliyabeba yote ila hakutenda dhambi. Ukiongea habari ya madeni, alidaiwa kodi. Mpaka Kefa akamwambia mwalimu, wale jamaa wa kodi wamefanya nini? Wamefika. Ukianza kusema oh Yesu, mimi naishije sina nguo ya kubadilisha, anakutazama anasema mimi tangu nizaliwe mpaka nakufa msalabani, kanzu ilikuwa hii moja. Hata kugawa kwa watu wanagoma, nani aichukue? Na ilikuwa ni lazima nguo ya marehemu ibaki na mtu aliye hai. Kwa kila anayeambiwa chukua anakataa. Kila anayeambiwa chukua anakataa. Wakasema tupige kura. Hatuwezi kuacha nguo ya marehemu hapa. Ni kitu gani ambacho unaweza ukasema Yesu hakupitia? Ukiniambia habari ya matokeo ya laana za kurithi, angalia ukoo aliotokea ni mchafu. Ni wa kabila la Yuda yule. Huyo mzee Yuda unamfahamu? Alizaa na mkamwanae. Ingekuwa leo unaoa kwenye huo mji kweli? Unaambiwa kabisa usikanyage hapo, huyo baba hapo. Wewe endelea na huu ukoo, nenda ukauchunguze vizuri huu ukoo. Ni ukoo mchafu. Asili yao kabisa ni yule mama kahaba anaitwa Rahabu. Huko huko. Kwa hiyo kama ni matokeo ya kurithi, yamo ya kutosha. Haikuishia hapo. Nenda ukaangalia, anatokea tena katika familia ya mzee Yese. Mzee Yese ana mtoto wake maarufu anaitwa Daudi. Mnamkumbuka Daudi? Alikuwa mtakatifu yule. Hamna kitu.
Mungu anasema ni kipenzi chake, lakini nenda kamchunguze Daudi. Bure kabisa. Ndio ukoo wa Yesu huo. Sasa ukija kwa mzee Ibrahimu ndio usiseme, hapafai kabisa huko. Hata Ibrahimu, hata shemasi ukaribisha watu tusingempa. Jamani, uongo kweli? Tungempa yule mzee kweli? Mnaambia kabisa huyu mzee amezaa na nani? Hausigeli wake. Hafai. Wangapi wanaunga mkono wa mzee wa kanisa? Mkono zero. Wangapi wanaunga mkono wa shemasi? Anasema hakuna. Alafu mwisho kwenye Ibrania 11 anaitwa baba wa imani. Acheni Biblia iandikwe kwa Roho Mtakatifu, maana ingekuwa ni sisi wenyewe yale mafungu kuna watu tungewaondoa. Nani angemweka Samsoni? Na mwandishi anasema muda haunitoshi kuwaambieni habari za Jefta, habari za Samsoni. Samsoni, mashujaa wa imani, Samsoni. Yule baba hata kuoa ilishindikana. Mnajua ilishindikana kuoa. Hakutulia yule. Mnakumbuka alivyoenda kuvunja mlango ule wa Gaza, alikuwa wapi? Alienda kuhubiri injili pale. Fumanizi kabisa. Wewe umeweka vizuri kabisa. Ni hivyo hivyo kabisa. Ni kweli mama yangu alifumaniwa, ndume ilikuwa iko ndani. Tena kwa mama anayejiuza. Yuko humo. Akaambiwa wamekuzingira huko wenye mji. Wanasubiria asubuhi ukitoka tu wanamalizana na wewe. Biblia inasema roho akamshukia. Eti akaenda akang'oa lango. Na alipo mbabe, lango ambalo linaweza kufunguliwa na watu 25, akalitoa yeye na ubabe wake hauishi, akabeba mgongoni akalipeleka mlimani kwamba mtalifuata huku, mimi nimeondoka. Unaweza ukasema, mchungaji, kwa nini unatuambia yote haya? Nataka kumtia moyo mtu ambaye amekata tamaa. Huyu Mungu anaweza kubadilisha hata kama umetokea huko mchafu. Anaweza kubadilisha kabisa, ukawa kiumbe kipya. Haleluya. Na tabia ya Mungu wetu ilivyo nzuri, hakumbuki yaliyopita. Sisi ndio ambao tuna tabia ya kumbuka kumbuka tu, nasema kwamba huyu alikuwa hivi. Na kuna watu hata makanisani wanakumbukwa kwa historia zilizopita za tabia zao. Na mimi nawaambia usitishike wakikutaja kwa historia za zamani. Mungu anakutaja kwa historia ya sasa. Haleluya. Waibrania, rudia tena pale Waibrania sura ile ya 4 fungu la 15.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu,
Kwa kuwa hakuna kuhani mkuu
asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu.
Mambo yetu ya ukamilifu. Jamani, mambo yetu ya ukamilifu. Kwa hiyo udhaifu wako wote mpelekee Yesu.
Basi yeye aliyejaribiwa sawa sawa na sisi Basi yeye aliyejaribiwa Basi yeye alijaribiwa.
Rudia. Rudia. Yeye alifanya nini jamani? Alijaribiwa.
Sawa sawa na sisi katika mambo yote.
Sawa sawa na sisi katika mambo mangapi? Yote ndio.
Bila kufanya dhambi.
Bila kufanya dhambi. Fungu la 16.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Hapo ndio nataka urudie tena hapo.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Stop hapo. Neema ni nini? Upendeleo. Haleluya. Mtu akiwa amefanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni, akalipwa mshahara wake, malipo yake ni neema. Lakini mtu ambaye hakufanya kazi ila akajikuta yuko kwenye listi ya watu wanaolipwa mshahara na analipwa, hiyo ndio nini? Na nyamaza kidogo ili ingie kwenye akili yako. Kinachokuingiza mbinguni sio matendo yako wewe, ni neema. Haleluya. Ila waliookolewa kwa neema wataidhihirisha neema kwa matendo mema. Haleluya. Sasa hilo fungu tulirudie tena, ulisikize kwa utaratibu kabisa. Rudia tena ndugu yangu, fungu la 16.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Na tukikaribie kiti cha neema kwa Aya, nitazameni wote.
ujasiri.
Utakapoenda kuomba ili vile yale matokeo mabaya ya familia yaondolewe, kuna vitu vitakuja akilini. Utaambiwa kwanza wewe ni mwenye dhambi, unaombaje? Lazima utafute mchungaji akusaidie kufanya nini? Kuomba. Lakini Kumbuka tunakiendea kiti cha nini? Cha neema. Ina maana hatuendi pale kwa matendo yetu, tunaenda kwa neema, upendeleo. Kuna vitisho vitakuja, tuambia kwanza babu zako walitambika sana, walitoa masadaka mengi sana. Wewe unaweza kutoa kitu gani? Kile kiti kinaitwa kiti cha neema. Siendi na kitu changu, ninaenda pale kwa neema. Haleluya. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Wao walichinja kondoo, sisi tuna damu ya Yesu.
Amen.
Wao walichinja mbuzi, sisi tuna damu ya Yesu.
Amen.
Anasema na tukiende kiti cha neema. Endelea ndugu yangu sasa hapo,
Ili tupewe rehema.
Ili tupewe rehema.
Rehema.
Jamani, tunapewa haki hapo jamani?
Rehema.
Ni rehema ndiyo.
Na kupata neema
Na kupata neema
ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Ya kutusaidia wakati wa kitu gani?
Mahitaji.
Kwa hiyo unahitaji gani? Umekuta uchumi wako unarudishwa nyuma kwa sababu ya zile kamba ambazo zinafunga. Neema ya Yesu yatosha. Haleluya. Kiendee kiti chiki cha neema, mwambie nimekuja kwako, sina cha kunisaidia mimi, sina nguvu, sina wema ila utokao kwako. Mwambie kabisa ukoo wangu ni mchafu, nahitaji nifungamanishwe na ukoo wa kwako. Haleluya. Neema. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sikia maneno haya. Sikia maneno haya. Kitabu cha Ibrania 12 fungu la 23 mpaka 24. Naomba nisome Kiswahili cha kisasa. Mmenikubalia?
Ndio.
Wewe andika tu, andika, andika, andika tu, alafu utasoma Kiswahili cha kizamani baadaye. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Fungu la 23 mpaka 24, Waebrania 12 anasema hivi. Mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Watu hawajasikiliza hii. Hawajaisikia hii. Ndio maana nikwambia Kiswahili cha kizamani wewe achana nacho, utasoma baadaye. Wewe andika tu, sikiliza hiki hapa. Anasema mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Wazaliwa wa kwanza wa nani? Ndio sisi hapa, ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Mnasimama mbele ya Mungu aliye hakimu wa wote, na mbele ya roho za watu waadilifu waliofanywa wakamilifu. Mmefika kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika agano jipya, na ambaye, sikiliza hii, na ambaye damu yake iliyomwagika inasema mambo mema kuliko ile ya Abeli. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya nani? Ya Abeli. Kama inanena mema kuliko damu ya Abeli, inaweza kuvunja maagano na madhabahu yote ya kipepo kwa njia ya imani. Haleluya. Kuna kapambio fulani sima ukasikia kanasema, damu ya Yesu inanena mema, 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 inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Haleluya. Kuliko damu ya nani? Ya Abeli. Roho ya unabii inasema kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality Book 2 ukurasa wa 459 paragrafu ya 4, anasema na zaidi juu ya rehema na wema wa Mungu tungejikuta, nianzie mwanzoni, samahani kidogo. Anasema rehema za Bwana ni kuu kwetu. Hiyo sentensi tu inatosha jamani. Rehema za Bwana ni kuu kwetu.
Hata waacha wala hata waacha wale wanaomtumaini. Haleluya. Ikiwa tungefikiria na kuongea machache juu ya majaribu yetu na zaidi juu ya rehema na wema wa Mungu, tungejikuta tumeinuliwa juu ya kiasi kikubwa cha huzuni na mashaka yetu. Mmeielewa hiyo sentence? Kumbe kinachotuponza tunaongea zaidi juu ya shida zetu kuliko juu ya rehema za nani? Anasema kama ukiongea zaidi juu ya rehema za Mungu, unapandishwa juu kiroho, unavuka juu ya shida. Lakini tulivyo, hujambo sana, si jambo, mnaendeleaje? Tupo. Kuna nini? Changamoto za hapa na pale tu. Kumbe unavyoongea hivyo, zile nguvu za shetani unaziongeza kwako. Naongea na watu wana binadamu. Kuna salamu moja siipendi, ila watu wanaisalimia, na naweza nikakujibu tu kwa sababu hujaelewa, basi kwa shida sana, lakini nitakurekebisha. Mtu anakwambia hujambo, sasa sijambo, habari za mihangaiko. Alafu na wewe unajibu nzuri, mihangaiko. Sasa nisikilize, hata kama kwenu kuna laana ambayo unaiona inatafuna, unaposimama mbele za Mungu, acha kutamka sana. Hata ukiongea na watu, acha kusema. Kwa mfano, natoa mfano, unasikia dada yako anarudishwa nyumbani kwa sababu kuna ile laana ya talaka, tuko sawa sawa? Alafu unasema hii ni ya kwetu, tumeshaikubali, arudi tu, tutakaa hapa hapa wote. Narudia hii sentence. Rehema za Bwana ni kuu kwetu, hata waacha wala hata waacha wale wanaomtumaini. Ikiwa tungefikiria na kuongea machache, ikiwa tungefikiria na kuongea machache juu ya majaribu yetu na zaidi juu ya rehema na wema wa Mungu, tungejikuta tumeinuliwa juu ya kiasi kikubwa cha huzuni na mashaka yetu. Mtu akikuuliza mbona uko hivi, sema Bwana ni mwema kwa sababu bado ananishindia. Sio kusema jamani hali ni ngumu. Sasa mwingine anafikiri akisema hali ni ngumu ndipo atahurumiwa. Yaani huyo ambaye pia unafikiri atakuhurumia na yeye ana ya kwake. Kwa hiyo bora uweke tumaini lako kwa Mungu. Kwanza amelaaniwa mtu yule anayemtumaini mwanadamu, na amebarikiwa mtu yule anayemtumaini Bwana. Tumaini lako lote weka kwa Bwana. Acha kuongea udhaifu. Bwana Biblia sema, acha tu. Changamoto zipi? Za hapa na pale tu. Zitakuja za hapa na pale. Si umeziita mwenyewe. Zitakuja za hapa na pale. Sikia sentensi anamalizia Ellen White, anasema, anaiongea kwa uchungu kabisa, anasema, ndugu zangu na dada zangu, ninyi mnaohisi kwamba mnaingia katika njia ya giza na kama wafungwa katika Babeli, wanapaswa kutundika vinubi vyenu kwa mieredi, na tuimbe wimbo wa furaha wakati wa majaribio. Tuimbe nyimbo za furaha wakati wa nini? Wa majaribio. Unapitia ugumu kiasi gani? Imba wimbo wa furaha. Paulo na Sila waliomba na kusifu mpaka milango ikafunguka. Acha kuongea udhaifu wenu. Kiendee kiti cha neema upate neema wakati wa mahitaji. Na baada ya maombi, silaha ya kwanza kabisa nimesema, silaha ya kwanza ya kuvunja madhabahu zote ni kukiendea kiti cha neema. Nenda ukijua tayari Yesu anakukubali. Sio kwa sababu ya utakatifu wako, anakukubali kwa sababu umemwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya maombi hayo ukinyanyuka, acha kuongea udhaifu, ongea ushindi. Kuna saa utajaribiwa, utajikuta umeongea ule udhaifu. Ndio maana huku anasema hivi, sikiliza sentensi hii. Ikiwa tungefikiria na kuongea machache, tuko sawa sawa hapo? Kwa kuna saa utaongea lakini yawe machache, mengi yawe ni kuhusu ushindi. Haleluya. Midomo ndio imetuponza. Kila saa unaongea tu shida, shida. Vivyo mimi, yani mimi niko hivi. Ukoje? Kila ninachojaribu hakiendi.
Sawa? Si umesema mwenyewe kile unachojaribu hakiendi? Itakuwa hivyo hivyo. Sasa kuna mtu anaweza kusema, mchungaji, ni kweli ninachojaribu hakiendi. Sasa nisemeje? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hiyo ndio sentensi yako. Acha sentensi za udhaifu, hazilipi. Kafanyie mazoezi hiki. Hata kama ni mgonjwa kiasi gani na umeambiwa imeshindikana, daktari amesema hivyo, nenda kafanyie mazoezi, utakuja kunipa ushuhuda. Kila dakika sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Mawazo ya ugonjwa yakija, jiongeleshe akilini, sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Na ikiwezekana anza kufikiria mipango yako ambayo iko mbele ya kimaendeleo. Haleluya. Tumbo limefungwa upati mtoto. Acha kuongelea mambo ya kukosa mtoto kila saa, kila saa, kila wakati. Ni kweli wewe ni binadamu, kuna saa itakuja akilini. Tumeambiwa ikija tufikirie mara chache. Inapokuja idhibiti kwa neno la Mungu, kwa kusema hivi, wewe uliyempa Sara uzazi katika uzee wake, mimi nipe katika ujana wangu. Sio naona unasema na mimi katika uzee wangu nipe. Mwenzako alikuwa miaka 90, utanyonyesha kitu gani? Mwambie nipe katika ujana wangu. Haleluya. Niliwaambia kuna bwana mmoja alimsikia mchungaji anasema magari na nyumba ni za kupita. Haya ni ya kupita. Kijana akamwambia, pastor, nimekuelewa, ni ya kupita, ila wakati yakipita yapitie kwangu. Sijakataa yanapita, lakini yapitie kwangu. Kiri udhaifu. Mmoja alikuwa anasema, pastor, naona mimi pombe itaniua. Naambia inakuua pombe kwa sababu gani? Hata babu alikufa kwa pombe. Nikamwambia ukitaka itakuua, ila usipotaka haikuui. Kwa hiyo wewe mwenyewe chagua. Natamani kama ingewezekana nisife. Nikamwambia sasa ni hivi, jitamkie mema kuanzia leo. Sema mimi sifi kwa jina la Yesu. Nitaishi niyashuhudie matendo makuu. Haleluya. Haleluya. Sina maana kwamba huyu mtu hatakufa, hapana, ila pombe haitamuua. Ataondoka duniani kwa tarehe zilizopangwa na Mungu. Acha kukiri udhaifu. Sisi kwenye familia yetu hakuna aliyetoboa kiuchumi, mambo yako hivi hivi, kwa hiyo na mimi naona nitakuwa hivyo. Utakuwa hivyo hivyo maana umekiri kwa mdomo wako. Kiri ushindi. Biblia inasema mdhaifu na aseme mimi ni jasiri, mimi ni hodari. Sio mdhaifu na awe hodari. Na aseme. Anaanza kwa kusema. Haleluya. Wewe unanisikiliza kijana ambaye unapambana na masomo nyumbani kwenu, hata kama hakuna aliyesoma, unaweza ukatokeza wewe mmoja tu kabisa. Hata kama kwenu kuna umaskini uliokithiri, unaweza ukatokeza wewe peke yako na ukawa tajiri wa kubariki na wengine. Sio lazima usome sana, unaweza ukawa darasa la 7 aliyebarikiwa. Darasa la 7 aliyebarikiwa anaajiri mpaka wenye PhD. Anakuwa na likampuni lake, kwa kuwa hajasoma accounts, hajui accounts, ila ana hela. Atawaajiri waliosoma nini? Accounts, wakampigia mahesabu. Haleluya. Nimalizie kwa kusema hivi. Haijalishi unatokea kwenye ukoo gani, wenye malaana kiasi gani, silaha yetu yenye nguvu kuliko zote ni kiti cha neema.
Amina.
Kiendee kile kiti. Unakiendeaje? Hakipo mahali utakiona kwa picha, hapana. Panga muda, saa ya maombi yako binafsi. Popote unapopiga magoti na kuomba, kile kiti kiko hapo. Unasema, pastor, kipoje? Biblia yako inasema dunia ni mahali pangu pa kuwekea miguu, anasema Mungu. Kama dunia ni mahali pa kuwekea miguu, ina maana kiti kiko wapi? Miguu ya kiti tunacho hapa hapa. Huna haja ya kusafiri mpaka uende huko. Bariki familia yenu, bariki ukoo wenu, bariki nchi yenu, bariki mji wenu, bariki taifa. Usitamke laana. Hata hii nchi yetu tuitamkie baraka.
Kule mlimani kwenye milima yetu ya Upare tuna msemo mmoja wa Kipare, nitabadilisha kwa Kiswahili. Unasema hivi: kama utaenda haja kubwa kwenye pango wakati mvua inanyesha, atakayenukiwa ni nani? Wewe mwenyewe. Wana maana ya kwamba usije ukajidai unasema ngoja tu nimalizie hapa hapa. Tatizo utalipata wewe. Ukilaani taifa unaloishi utanukiwa wewe. Mnaanza kunielewa sasa? Ukilaani mji unaoishi utanukiwa nani? Unaishi kwenye huo mji. Ndio maana mtu mwenye akili yeyote hawezi kutamka laana kwa nchi yake anayoishi. Tuko sawa sawa? Na kesho kutwa kuna kuhesabiwa. Jitokezeni mkahesabiwe. Haleluya. Itiini mamlaka iliyo mkahesabiwe. Kuna watu wanasema tukihesabiwa tutakufa. Imeandikwa wapi? Baba yako tu mwenyewe anajua ana watoto wangapi. Wewe ukienda kununua mandazi unanunua tu yoyote? Si unahesabu watoto kwanza? Tena unajua yule ambaye ndo anawahi au wenzake kabisa. Kwa hiyo inabidi ukinunua tena unatoa kwa utaratibu. Kwamba hapa fulani kula na huyu fulani. Ndivyo ilivyo kwa serikali. Na wenyewe ili wajue maendeleo wanapelekaje lazima wahesabu watu, wajue kuna watu wangapi. Ila kitu ambacho tunawaambia siku zote, tusikubali mtu yeyote anayekuja kutugawanya kwa itikadi za kidini au kisiasa. Sisi ni Watanzania, mwisho wa kunukuu. Hayo mengine ya kwao wakagombanie wapi? Huko. Ila sisi wote ni Watanzania. Basi. Nikimuona Mennonite nimekutana na ndugu yangu. Tunatofautiana itikadi, lakini kitaifa sisi ni Watanzania. Ombeeni taifa lenu, msililaani. Kwa kufanya hivi mtaleta baraka kwenye nchi yenu. Haleluya. Hata kama kiongozi wa serikali amekuudhi kiasi gani, unisikilize hii, usimtamkie laana. Acha Mungu ashughulike na yeye, ila wewe tamka baraka. Kwa nini? Ni kwa sababu akifanya maamuzi mabaya tunaingia hasara wote. Mungu hawezi kuruhusu kama kuna baya lake aendelee kuwepo hapo. Mungu atafanya njia yake, ila usitamke laana. Wewe kazi yako ni moja tu. Amekuudhi, mwambie Bwana mbariki, umbadilishe. Basi. Haleluya. Mwenyekiti wa kitongoji amekukera, acha kumlaani. Hatujaitwa kulaani. Mkuu wa wilaya amekukera, usilaani. Wewe tamka nini? Baraka. Tunawaombea na wao. Lakini nimesema baba yako hata kama amekuudhi kiasi gani, usimlaani hata kidogo. Maana huenda na yeye anaongozwa na zile nguvu. Wewe kazi yako ni magoti. Naomba tusimame. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Fumba macho tuombe. Baba yetu, silaha kubwa kuliko zote kuangusha madhabahu za kipepo ni kiti cha neema. Tunakuja kwako sio kwa haki zetu, bali kwa haki ya Kristo Yesu. Asante maana kila ambaye anakuja kwako unamsikia. Asante maana umetupatia damu inayonena mema kuliko ya Abeli, damu ambayo inaweza kusafisha matakataka yote ya ibada za mizimu zilizofanyika. Kupitia damu ya Yesu sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni wazaliwa wa kwanza wa watoto wako, e Mungu. Tunakushukuru maana tumeambiwa ya kwamba sisi ni kusanyiko lako. Mtakase kila anayekujia sasa.
Kila anayeleta familia yake, naomba ukapate kusikia kilio hicho. Kila ambaye analeta mji, Baba ukapate kusikia. Kila anayeleta nchi yake ukapate kusikia. Ninakusihi sana ukatutendee mema sawa sawa na ahadi yako. Lakini jioni ya leo kuna ndugu zetu ambao wamedhamiria ya kwamba watabatizwa. Wabatize kwa Roho Mtakatifu. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa upo katikati yetu na unasema, mchungaji, nahitaji kubatizwa kesho, nyosha mkono wako wa kulia. Unasema hili kambi halitanipita, nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana ndugu yangu, barikiwe na Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mikono hii. Ninakusihi sana walivyoinyoosha juu namna hiyo, ikakutane na mkono usioonekana, mkono wa Yesu Kristo. Ukawape ushindi wa dhambi, lakini ukawakuze katika imani. Shusha mkono wako. Ninakutukuza maana umetenda na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana abariki.